Furaha yangu kuungana nawe kwenye habari zetu za Kurunzi mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kastina Masha na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Zaidi ya watu 200 walishiriki katika makala ya kwanza ya matembezi ya uhisani almaarufu March katika mtaa wa Karen, kaunti ya Nairobi. Washiriki hao wengi wao wakiwa ni wanawake, walitembea umbali wa kilomita 5.5 na kilomita 4.7 kutoka barabara ya Kombe hadi bustani ya Karen Waterfront. Matembezi hayo yaliandaliwa na wakfu wa Intrepid kwa lengo la kukusanya fedha za kufadhili mipango kukabiliana na uwindaji haramu wa wanyamapori katika hifadhi ya Mara, kuwawezesha wanawake wa jamii ya Wa-masaai Mara kubuni nafasi za ajira, kutoa baiskeli kwa watoto wanaoenda shuleni katika maeneo ya mashambani na wahudumu wa afya humu Kenya. Matembezi hayo yataandaliwa kila mwaka huku kukiwa na uwezekano kushirikisha riadha ili kuwavutia washiriki zaidi ambao wangependa kushiriki katika mbio.
Organizations, particularly Partner Your Sim, which is focused on ensuring that women within marginalized communities, organizations that are really patriarchal in nature, and women interests are not seen or are not taken seriously, ensuring that they have the resources, they have the infrastructure to provide sufficient livelihood and to ensure that their welfare is taken care of. So we are not just talking about International Women's Day, but we are also going there, putting our resources where it matters most.
I come from a patriarchal community, the Maasai community, where women rights are not respected, where equality is unheard of. And through the partnership with Intrepid Foundation, we have a team of 15 women now that are earning an income every month, meaning financial independence. And that's exactly the essence of International Women's Day.
It shows you the impact women have on the economy, on this industry. It's massive. And if we can support them, take care of them, then everything will be all right.
I'd like for us to support all women, that each and every woman is important. Our roles will continue to grow, and that we should support women in everything that they do, be it in education, in conservation, climate change, everything.